Ninapomwelewa Yesu sema chochote. Nimesoma Biblia hapa kwenye kitabu cha Yeremia, inasema wote waliokuwinda wanakwenda kuwa mawindo. Kuna familia moja inayowindwa, kuna mtu mmoja anayewindwa, kuna mama mmoja anayewindwa akahangaika kwamba itakuwaje. Kuna baba mmoja anayewindwa, lakini Yesu anakwenda kubadilisha mashauri zao. Wanakwenda kuwindwa wao, wanakwenda kuwindwa wao. Lazima wewe uwe salama. Kuna mwingine ameandaliwa ajali ili aweze kufa asimalize mwaka.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameandaa jambo fulani, hatuko hapa, hauelewi ya kwamba je, nyumbani kwako utafika salama? Hauelewi hata ya kwamba vipi hivi umefika fikaje mpaka dakika hii. Ninakwambia ya kwamba wote wanaokuonea watakuwa sio kitu juu ya maisha yako. Mwandendile yuko hapa, ukikaona ni kakijana kadogo kadogo, nikitembea njiani natembea kifua mbele, wala siogopi wachawi, siogopi wanga. Na nimesema hapa ya kwamba kama wanaweza waje tukungutane. Ninawaambia wachawi wote hapa Pugu Mnadani, kama mnaweza muje tukungutane kwa jina la Yesu aliye hai. Na huyo Yesu ndio tunayemhubiri, tumemleta akiwa mzima mzima. Lazima uponywe kwa jina la Yesu. Ukitembea njiani unatembea kifua mbele, wakiwa wanawinda maisha yako, unasema hey, why my friend, vipi, nini unachotaka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia why my friend, vipi? Niko ndani ya Yesu. Vipi, unatafuta nini? Una kitu unachonidai? Akisema hakuna kitu unachonidai, unasema hey, hebu fyata mkia hatua mbele mbele nyuma, leo kuliko toka ondoka. Akiwa na swaswa wewe sindikiza na mguu kuliko. Akiwa naondoka unasema Yesu ni yeye yule jana na leo ni na leo, yeye anazidi kutawala. Ninaona watu walioibeba imani hawakuonaga utamswalia mtume, hata walipoleta vitisho wakasimama na Bwana. Ninaona jamaa mmoja, Biblia inasema alikuwa kiwete, alikuwa hawezi. Biblia yangu inaniambia vijana waliomubeba Yesu ambao wenyewe walikuwa hawana fedha. Unaweza ukawa na fedha zikusaidie, lakini usiku kilala unaminywa. Unaweza ukawa rafiki unayemwogopa ambaye unasema nikimpatia Yesu itakuwaje, nitaishi namna gani? Mpaka umefika umri huo hapo. Ninaona walikuwepo wenye pesa hata wakashindwa mahali pa kuweka, wakashindwa ufanyeje. Kifo kilipokuja kikasema, nataka roho yako pamoja na fedha zako, ninataka roho yako. Yuko Yesu mwenye uzima anayetaka roho yako, hautakufa kabla ya wakati. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele anatawala. Nami nitakuombea hizi siku 8 za baraka, hizi siku tunachokifanya usingezungumza hicho. Tunamhubiri Yesu ambaye aliyekupa pumzi na huo uhai ambao unajivunia, unasema hawa walokole ni namna gani, ni kitu gani wanachokifanya? Huyo tunayemhubiri ndiye aliyekupa pumzi, huyo tunayemhubiri ndiye aliyekupa uhai, huyo tunayemhubiri amekupa ufahamu. Kuna wengine sasa hivi wanakata roho, kuna wengine dakika hii wanapata ajali, kuna wengine wamelala kwenye vitanda vyao lakini hawaelewi elewi. Kuna wengine wanachanganyikiwa dakika hii. Tazama, tusikiliza my friend, yuko Yesu anakwenda kubadili historia yako. Historia ya maisha yako inabadilika, historia ya maisha yako ya kilio inabadilika, historia ya kulialia inakuaje sasa, itakuaje? Yesu mtenda miujiza yuko anashuka mzima mzima, yote waliopanga juu yako hayatawezekana. Nimetumwa ili nikuombee, nimetumwa ili nikurejeshe kwa Yesu. Vifo vile vya ghafla itakuwa ni vitakoma, watu waliowinda watakukimbia. Na Baba inasema wote waliotafuta roho yako hautawaona. Pigie Bwana makofi. Chapie Jehova makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.